Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena kwa Sauti ya Mwalimu, ni sehemu ya 45. Ni mimi Dr. Madiha Salim, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Technical University of Mombasa. Ewe mwanajamii, katika sehemu ya 44 tuliangazia umuhimu wa ushauri nasaha kabla ya ndoa. Tunaendelea na mada ya ndoa na leo tutaangazia mizozo katika ndoa na vipi yanaweza kutatuliwa. Ewe mwanajamii, nina hakika unaelewa kwamba ndoa ni bahari kubwa sana. Bahari ambayo ina mawimbi makali. Pale mtoto wa kike ama mtoto wa kiume atakapokuwa ameingia katika ndoa, huwa basi amejitia katika bahari ambayo ina upana mkubwa. Na mara nyingi hata wale ambao wako katika ndoa kwa miaka mingi watakubaliana na mimi kwamba kuna mambo mingi yanatokea mazuri katika ndoa na kuna mambo mengine ambayo hayafurahishi na hayaridhishi. Lakini pale utakapokuwa unapatwa na haya mawimbi makali katika ndoa ama hizi changamoto haya ama matatizo katika ndoa, jua kuwa tatizo lolote lile linaweza kusuluhishwa pale litakapokuwa limetokea. Mara nyingi sisi pale patakapokuwa panatokea matatizo katika ndoa, huwa hatuyatafutii suluhisho la haraka. Kwa hivyo ile shida inakuwa na inaenda mbele, halafu baadaye huwa haiwezekani ile ndoa kuendelea kwa sababu majipu ama vidonda ni vingi sana. Kwa hivyo wale wanandoa huwa hawawezi tena kustahamili kukaa katika ile ndoa. Sasa pale utakapokuwa umeingia katika ndoa na patakapokuwa panatokea matatizo, basi ni muhimu sana yale matatizo yaweze kurakibishwa ama yaweze kutatuliwa na mapema kabla haijawa ni mlima mzima wa matatizo. Na mara nyingi sana katika kusuluhisha haya matatizo, huwa kuna upungufu kwa yule ambaye anafaa kuleta suluhu baina ya hawa wanandoa, ama tunaita referee ama muamuzi. Mara nyingi ukienda kupeleka malalamishi kwa kina msichana, basi pengine watavuta zaidi lawama wazipeleke kwa mtoto wa kiume, ama ukienda kupeleka malalamishi kwa kina kijana, basi huwa mbaya anaonekana ni yule mtoto wa kike. Kwa hivyo siku hizi tuko na wataalamu ama makansela ambao hawana uhusiano na mtoto wa kike ama mtoto wa kiume. Kwa hivyo watu namna hii tunaweza kujitahidi kwenda ili na wao waweze kutusaidia pale matatizo yatakapokuwa yamekithiri. Kwa hivyo tuko na marriage counselors ambao hawapendelei pande yoyote na ambao wamesomea na wamebobea katika hii taaluma na wanaweza kukusaidia ile ndoa yako isifikie kilele cha talaka. Kwa hivyo mara nyingi katika ushauri nasaha nazungumza kama mtu ambaye nimepitia, nimepata watu wengi sana ambao wako katika matatizo ya kindoa ambayo kusema la kweli ni matatizo ambayo yangeweza kusuluhishwa, na mara nyingine utaona watoto ndio wanaokuja kupata tabu pale mtakapokuwa mumeshika njia na mumevunja ile ndoa.
Na mko na watoto, basi wale watoto ndio wanapata tabu, na tabu ile ule mtoto akiipata huwa ni tabu ambayo inamharibia maisha yake ya baadaye. Katika taaluma ya saikolojia sisi tunasema kwamba zile shida mtu anazozipata mara nyingi katika utu uzima ni kwa sababu ya matatizo ambayo ameyapata katika utoto wake. Kwa hivyo fikiria wale watoto baada ya ile ndoa kuvunjika, na wao pia huwa wanaingia katika tabu ya kimawazo na tabu nyingine ambazo zinaweza kuepukika. Kwa hivyo nakusisitiza mwanajamii, pale itakapokuwa sasa kunaanza kuingia nyufa katika ndoa, utafute usaidizi. Na mara nyingi sana pale utakapokuwa unafanya ushauri nasaha kwa wanandoa, utaona shida moja kubwa sana inayojitokeza ni shida ya mawasiliano ama communication. Huwa taratibu za mawasiliano mara nyingi ndio zinazochangia pakubwa katika kuvurugika ile ndoa na baadaye kuja kufika kilele cha talaka. Mawasiliano ni kitu muhimu sana, manake ikiwa wewe na mwenzako hamtawasiliana vizuri, ama pale mtakapokuwa mmeteta mwanze kufungiana mdomo ama kuoneshana vituko, ama kwa lugha tunasema lugha ya ishara ama lugha ya mwili, basi pale ndio mara nyingi sana ndio unaanza shida. Kwa hivyo pale utakapoona mwenzako anafanya jambo ambalo halikuridhishi, muwe na mbinu za kuwasiliana bila ya kukweza sauti ama kuanza kutiana mikono na kuanza kupigana. Muweze kukaa chini kama watu wazima na kuzungumza, hili jambo mimi limeniudhi ama halikunifurahisha. Na pale utakapokuwa mnazungumza, basi mnazungumza kama watu wazima, sio kwa kukweza sauti. Mawasiliano yanaweza kuwa kukaa chini na kuzungumza, na ikiwa unaona ni shida, basi hata kama mwenzako unaweza kumpigia simu ama kumtumia message ama kumwandikia barua kwamba leo mimi sikufurahia hili, ili na yeye ajue. Pale utakapokuwa umenyamaza na unaanza kujenga chuki katika kifua chako, basi ndio mwanzo wa ile ndoa kusambaratika. Kwa hivyo mara nyingi nyingi sana huwa mawasiliano ama taratibu za mawasiliano huwa zina shida, baadaye inaanza kuleta shida katika ndoa. Halafu kitu kingine ambacho ni muhimu sana ni kwamba kila mwanandoa, iwe ni mke ama ni mume, ahakikishe kwamba furaha ya mwenzake, ama tunasema happiness ya mwenzake ni muhimu sana kwake. Yeye katika ile ndoa anajitahidi kumfurahisha na kumridhisha mwenzake. Mume anajitahidi kwa kadri ya uwezo wake kumfurahisha mkewe, na mke naye katika ile ndoa anajitahidi kwa kadri ya uwezo wake kumfurahisha mume wake. Lakini mara nyingine utaona shida zinaanza tokea katika ndoa pale wakati ambapo mke anafanya sana, anajitahidi kumfurahisha mume na mume hafanyi jambo lolote, ama mume anajitahidi sana lakini mke hafanyi jambo lolote. Huu ni mti ambao unahitaji mbolea kutoka kwa mume na kwa mke. Kwa hivyo mke pale anapojitahidi na kujisukuma kumridhisha mume wake, na mume pia anafaa ile furaha ya mke wake aiweke mbele, basi pale ndio ile ndoa itakapoendelea mbele. Na kufurahisha ni mambo mingi ambayo tunafanya, ambayo na wewe katika ile ndoa yako unaona itaweza kumridhisha mwenzako. Halafu pia kitu kingine ambacho mara nyingi katika migongano unaona, kama kwa kizungu tunasema stop, we take each other for granted. Yani haswa pale baada ya mwanzo mwanzo mtakapokuwa bado mko katika ndoa ni maharusi, basi huwa kidogo ama mara nyingi huwa pale tunajitahidi. Halafu baada ya muda pengine watoto washakuja, basi huwa mara nyingi huwa tunachukuliana tu kama kawaida. Mume anakuwa na mke wanakuwa kama ni watu wamezoeana sana, kama ni ndugu yani. Kwa hivyo huwa Hatujitahidi, hatujipindi kuridhisha mwenzako na kumtukulia kwamba huyu ni mke wangu na ama huyu ni mume wangu. Kwa hivyo hili pia linachangia kuchukuliana tu kawaida. Iwe tena hujiweki nadhifu tena ama mume naye hajitahidi kwa njia yoyote ile aliyokuwa akijitahidi kwa sababu sasa kumeingia mazoea. Kwa hivyo hii pia inaleta shida, kwa sababu wewe ikiwa utamchukulia mume wako kama kawaida, kuna mtu nje atampatia attention. Ndo sasa pale ndo kunaingia mtu wa tatu katika ndoa yenu. Ama pengine yule mtoto wa kike humtukulii tena, humpatii tena ile fursa ya ambayo ulikuwa ukimpatia awali, basi kuna mtu mwingine nje utamtia katika mitihani, ataanza kushawishiwa. Halafu mara nyingi sana pia shida inatokea wakati ambapo hakuna intimacy ama tunasema ukosefu wa ukaribu. Ikiwa mume na mke, si masala ya kulala pamoja tu na kuridhishana katika tendo la ndoa. Hata katika tendo la ndoa mke ni amridhishe mumewe na mume amridhishe mkewe. Mara nyingine utaona anayeridhika ni mtu mmoja, pale pia inaanza kuleta shida. Kwa hivyo huu ukaribu, iwe ni mume naye anajitahidi katika ule ukaribu na mke pia anajitahidi, si kila siku juhudi inatoka kwa mtu mmoja tu. Kwa hivyo hii, ama wengine iwe ni juhudi inatoka kwa mtu mmoja, ama mara nyingine uwe humkabili, unamnyima mwenzako tendo la ndoa kwa muda mrefu. Pia hii inachangia sana katika kuvurugika kwa husiano katika ndoa. Halafu kitu kingine ambacho pia nimeona kinaleta nyufa ni mambo ya fedha, finances, pale pengine ima mume hatimizi majukumu yake, ama pengine mke ana matarajio makubwa zaidi, ama pengine pametokea matatizo fulani na fedha sasa hazipatikani kama zilivyokuwa zikipatikana. Mara nyingine hii pia inaleta nyufa. Kwa hivyo ni muhimu wale wanandoa wakae chini waangalie masala ya fedha katika nyumba, masrufu na kadhalika kwa uwazi. Kama ni mume amepoteza kazi, wakae chini waangalie njia mbadala ambazo zitawasaidia mpaka pale atakapokuwa amepata kazi na kadhalika. Halafu pia pale ambapo patakapokuwa kuna mistifahamu ama kuna taharuki baina ya mke na mume, basi wawe tayari kuleta mabadiliko. Kama tuseme kwa mfano, mume anakuja nyumbani kuchelewa sana na lile halimridhishi mke wake, basi inabidi afanye mabadiliko na aje mapema na kadhalika. Halafu utambue kwamba ndoa mara nyingine inapitia vipindi vigumu. Kuna mambo mazuri katika ndoa na kuna wakati wa kipindi kigumu. Kwa hivyo ni muhimu mtu ajitahidi kulinda ndoa yake, na wakati watakapokuwa unapigwa na hizi dhoruba kali wakati wa hivi vipindi vigumu, basi uwe tayari kukaa chini na mume na mke ili waweze kutafuta njia ya kuokoa ndoa yao. Halafu mara nyingine utaona shida linatokea pale ambapo mume ama mke habebi majukumu yake. Majukumu yanaweza kuwa ya aina yoyote, si majukumu ya fedha peke yake. Mume ana majukumu yake katika nyumba, mke ana majukumu yake. Kuna mambo ambayo ni lazima mwanamke afanye na ni mambo ambayo mwanamume ni lazima afanye. Sasa pale ambapo ikiwa mwanamume habebi majukumu yake kikamilifu, ama mwanamke habebi majukumu yake kikamilifu, basi pale sasa nyufa zinaanza kuingia. So pale ambapo utaona hutoweza, basi mnakaa chini na mnapanga ratiba ili Yale majukumu mupate kusaidiana. Ikiwa mmoja majukumu ni mingi zaidi ya mwenzake, basi mnakuja mnaelewana vipi naweza kusaidiana ili kusitokee na mistifahamu. Halafu jambo langine mara nyingine ni kujipurukusha. Kuna wengine baadhi ya wanandoa huwa wanapurukusha hata pale patakapokuwa pana matatizo, basi tunasema kama kwa kizungu tunasema putting problems under the carpet. Kuna shida unajifanya hakuna shida, na pale mwenzako atakapokuwa anataka mkae chini mzungumzie ile shida, wewe unajipurukusha, hutaki mazungumzo, hutaki kukabiliana na ile shida iliyoko. Kwa hivyo shida moja sasa unaiweka chini ya jamvi, inakuja ya pili unaiweka chini ya jamvi, shida zina pile up, shida zina kuwa juu ya shida juu ya shida, halafu sasa zinakuja zinaripuka. Kwa hivyo pale patakapokuwa panatokea tatizo litatue, usilieke kando, maanake itakuja kuwa ni mlima wa matatizo ni mkubwa, na halafu itaanza kuleta shida ambayo hutaweza kurakibisha. Halafu mara nyingi pia ndoa zinaingia nyufa pale mtakapokuwa mnaanza kutia watu wengine katikati. Watu wengine inaweza kuwa marafiki katika shida zenu, ama ni jamaa, ama mtu yoyote mwingine mkimtia katikati, basi pale mara nyingi huanza kuleta shida. Shida ya mume na mke ni ya mume na mke, ni wao chini, wakae chini wakubaliane. Na pale watakapokuwa wanataka usaidizi, basi wanatafuta mtu ambaye atawasaidia, ambaye ataleta, atakuwa ni mtu ambaye atajenga, si mtu ambaye atapendelea upande mmoja ama atavuruga. Halafu kuna kitu kingine tunasema kinacholeta matatizo sana ni tunaita irrational expectations. Wewe unaingia katika ndoa ukidhani ni kama vile unavyoona katika TV ama katika movies kwamba utaingia upate nyumba ina kila kitu, mume atakuwa na gari, wewe yani yale maisha ya ndoto. Kwa hivyo unaingia pale ukiwa uko na matarajio makubwa sana, halafu sasa ukiingia katika ndoa unaona kwamba kuna mengine nimepata, kuna mengine nimekosa, sasa ndio imeanza kuwa ni mzizi wa shida zenu. Kwa hivyo usiwe na matarajio ya kupindukia pale utakapokuingia katika ndoa. Mnaanza polepole, mnajenga ndoa yenu, halafu Mwenyezi Mungu anawafungulia na mnaanza kufikia kile kilele ambacho mngependelea kukifikia. Halafu kitu tatizo kubwa siku hizi haswa, tunaona watu wako katika makazi, mume anafanya kazi na mke anafanya kazi. Pengine mara nyingine mume aje mapema kutoka kazini, lakini kazi ya mke ima pengine anafanya kazi mbali zaidi, ama pengine yeye anatumia masaa zaidi kazini kwake, basi mara nyingine pia unaleta katika nyufa kwamba bwana anafika mapema kuliko bibi. Hiyo tunaita work life, home work life balance. Mara nyingine pia inaleta shida, na mke akiingia pengine kuchelewa, halafu amechoka na mume amekuja mapema, anataraji mke aje apike na kadhalika. Kwa hivyo mnakaa chini, mnaangalia vipi mnaweza kusaidiana, ikiwa mke na yeye atakuwa katika shughuli za kazini zaidi kuliko bwana. Si angawa ni jukumu lake, lakini pia ni muhimu kukaa chini, ama tunasema uwe realistic. Vipi utaweza kumsaidia mwenzako ili mpeleke gurudumu la ndoa yenu mbele, na usijifananishe na famili nyingine, ama usijifananishe na kwenu. Wewe na mke wako ama wewe na mume wako ni tofauti na ndugu yako na mke yake, ama ndugu yako na mume wake. Kila mmoja ana laini yake. Usiseme mbona fulani hivi na wewe mbona hufanyi. Kwa hivyo mnaangalia ikiwa nyote mko katika kazi, muangalie vipi mtasaidiana katika ulezi wa watoto na katika kuendeleza maisha yenu ya kila siku katika ndoa yenu. Halafu kuna wengine, jambo jingine ambalo pia linajitokeza sana ni pale ambapo unataka kudhibiti sana mwenzako ama kucontrol. Kuna wengine tunapenda sana kucontrol, unataka kucontrol bwana ama unataka kucontrol bibi, na mtu anaona Hawezi kila kitu, yeye hawezi kupiga hatua kwa sababu unamdhibiti sana. Kila wakati unampigia simu, uko wapi, wafanya nini, uko wapi, wafanya nini, mpaka sasa anahisi tunasema suffocated, kwamba mimi siwezi kukaa katika hii ndoa ikiwa kila saa bibi huyu ananipigia simu akinidadisi ama bwana huyu ananipigia simu akinidadisi. Ni kama kwamba haniamini. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mtu wa aina hiyo, ukae chini na utathmini na ujirakibishe. Halafu kitu kingine, pale migogoro itakapokuwa imeanza kutokeza, angalia yale mazuri ambayo mwenzako amekutendea. Katika pengine mambo 100, katika asilimia 100, mwenzako amekufanyia mambo mazuri 80 chini ya 100. Basi usiangalie yale 20 chini ya 100 ambao bado hajatimiza. Patakapokuwa pametokea zile shida, angalia yale ile 80% ama ile 80 chini ya 100 ambao mwenzako amekufanyia. Usiwe umechukua ile 20 chini ya 100 ukaiweka juu ya meza, sasa ikawa wewe huyaoni yale mazuri mwenzako anaokufanyia. Halafu ni muhimu pia uelewe mapungufu yako wewe mwenyewe kama mwanandoa. Iwe wewe ni mke ama wewe ni mume, wewe hujawa malaika, wewe hujatimia, kuna mapungufu ambao uko nayo. Kama unayaelewa mapungufu yako, ama tunasema identifying your faults, basi sasa na wewe unajitahidi. Ikiwa wewe ni mtu mume wako hapendi useme sana ama hapendi marafiki wengi, basi sasa unaangalia zile faults zako na unajirakibisha kabla ya kurakibishwa, na kadhalika, iwe ni mume iwe ni mke. Halafu pia ni muhimu sana kujitahidi kujipinda na kujibadilisha kwa ajili ya ile ndoa yako. Mume umeingia na mambo mingi ambayo ulikuwa unataraji, na mke umeingia na mambo mingi ambayo unataraji. Nyote mnatoka familia tofauti. Kwa hivyo hii ndoa yenu, ndoa yako haiwezekani kuwa kama ndoa ya mzazi wako. Manake mke ako na wazazi wake na ameona ndoa inavyopelekwa kwao, na mume ako na wazazi wake, ameona vile ndoa inavyopelekwa kwao. Kwa hivyo sasa ni nyinyi muje muweke yale mafunzo mke aliyopata kwao na mafunzo mume amepata kwao, na ili na nyinyi sasa mujenge msingi wa ndoa yenu, na baadaye Mwenyezi Mungu pale atakapowapa watoto mupeleke ndoa yenu vile ambavyo munaona ni sawa, kwa sababu kila mmoja ako na mazingara yake na circumstances zake. Kwa hivyo pale patakapokuwa shida zinatokea, ni muhimu sana uzitatue na mapema kabla hazijakuwa mlima wa shida, halafu baadaye kuleta talaka. Na pale ambapo munaona haiwezekani kwa wewe na mwenzako kukaa chini na kutatua zile shida, basi unatafuta mtu ambaye unahisi ametimia, mtu ambaye ako na hekima, ambaye ataweza kuwasaidia. Na lau pale mtakapokuwa hakuna mtu wa kusaidia, basi ni muhimu utafute usaidizi kutoka kwa wataalamu ambao wataleta suluhu baina wewe na mwenzako. Kwa hivyo tuko na marriage counselors ambao wamebobea katika hii taaluma, wanawasaidia na wanakuwa wao ndio referee wa kuwaletea suluhu na kuijenga ile ndoa yenu. Kwa hivyo ni muhimu sana kujaribu kuleta amani, kwa sababu ndoa si mahali pa utesi. Ndoa inafaa kuwa ni mahali pa kupata faraja na sakina, na ni mahali utakapokuwa munakutana katika nyumba yenu, iwe ni bustani kama bustani la peponi. Hiyo haswa ndio maana ya ndoa. Watu hawatoki makwao kuingia katika ndoa kupata tabu na kupata dhiki na kupata tafash. Watu wanaingia katika ndoa ili wapate utulivu. Pale itakapokuwa hamuna utulivu katika ndoa yenu, basi mnahitaji usaidizi na wasaidizi wako wa kuwaletea suluhu ili mupate na nyinyi kuonja matunda ya ndoa murwa. Shukran sana kwa kunisikiliza. Ni mimi Mwalimu Madiha.